Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa wilayani Ikungi imefanikiwa kuokoa fedha za serikali na za watu binafsi kiasi cha shilingi milioni 23,530,000 zilizokuwa zimetolewa kama hongo na kukabidhiwa kwa wahusika mbele ya mkuu wa wilaya ya Ikungi Mheshimiwa Edward Mpogolo. Akiongea kwenye baraza la madiwani la halmashauri hiyo, ndugu Eric Nyoni, afisa TAKUKURU wilaya ya Ikungi, amesema pamoja na bati 90, meza na kiti cha mwalimu mkuu vimerejeshwa.
Kwanza napenda kumshukuru Mheshimiwa rais wangu John Pombe Magufuli kwa kazi ambayo ametuletea hapa nchini. Ametuletea taasisi ya TAKUKURU ambayo imetusaidia sisi watu wanyonge. Tulikuwa tumechomekewa kesi kubwa ambayo sisi hatuijui, lakini TAKUKURU tulipoleta malalamiko imetusaidia sana sana. Hata Mheshimiwa TAKUKURU naendelea kumshukuru sana kwa kazi aliyoifanya kwangu. Naendelea kumshukuru zaidi na tutaendelea kuletea malalamiko atusaidie zaidi na zaidi sisi wanyonge.
Lakini vyote ni katika kuhakikisha kwamba halmashauri hii na wilaya hii inafanya kazi kama inavyotakiwa. Sisi ni watumishi wa serikali, hatukuja kucheza hapa. Hapa tumekuja kufanya kazi kuhakikisha wananchi wanatendewa haki. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumze machache. TAKUKURU wilaya ya Ikungi imeweza kuokoa baadhi ya fedha na vifaa. Lakini katika utendaji wa kazi tunaokoa fedha ambazo zimetoka serikalini, lakini hata wale wananchi ambao wamedhulumiwa au hawakutendewa haki kwa mazingira ya rushwa, tunafuatilia na tuhakikisha fedha zile zinarudi kwa wale wananchi kwa maana kwamba zikafanye matumizi yaliyokusudiwa, sio kwa mazingira ya rushwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitataja baadhi ya kazi ambazo tumezifanya au fedha ambazo tumeziokoa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna mtumishi mstaafu anaitwa Lucia Pitanyika. Huyu alitapeliwa na taasisi ya mikopo inaitwa Chogo Credit. Alikopeshwa shilingi milioni 1 lakini akalipa milioni 6. Hivyo TAKUKURU wilaya ya Ikungi tulipambana, tumehakikisha kwamba amerudishiwa milioni zake 5 na sasa anaendelea na kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sio hilo tu. Katika utendaji wa kazi tunaangalia, je, haki imetendeka? Kuna kijiji cha Utaho A, mahakama ya ardhi ya kata ilitoa hukumu tofauti na kufaidisha familia moja. Eneo la heka 200 la kijiji alipewa familia moja. Hivyo tulifuatilia eneo hilo, kuna wananchi wanaishi, wana mashamba na wameishi hapo zaidi ya miaka 30. Hivyo TAKUKURU wilaya ya Ikungi tulifuatilia na kuhakikisha kwamba lile eneo la heka zaidi ya 200 limerudi kijijini na sasa hivi wananchi wanaendelea kuishi vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile kuna wananchi ambao walichukuliwa fedha zao kwa mazingira ya rushwa kutoka kwa watumishi wa Wizara ya Mambo ya Ndani. Tumefuatilia, kuna mtumishi anaitwa Yakubu Mtoka ambaye ilichukua 250,000 na mtumishi mwingine anaitwa John Lemji Alute. Tumefuatilia fedha hizo zimerudi kwa wahusika na sasa wanaendelea na maisha yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mwananchi mwingine ambaye utamkabidhi fedha hapa leo, mkuu wa wilaya utamkabidhi shilingi 500,000. Huyu mwananchi anaitwa Salehe Shabani Dedu. Mwananchi huyu yupo hapa leo. Mimi baada ya kupata taarifa kwamba alitoa fedha katika baraza la ardhi kwa mazingira ya rushwa, nilifuatilia fedha zile na leo Mheshimiwa Mwenyekiti utamkabidhi na yupo hapa shilingi 500,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mwananchi mwingine kutoka Mtavila. Leo nitaomba mkabidhi Mheshimiwa mkuu wa wilaya mkabidhi mwananchi huyo shilingi 900,000. Ndugu zangu, kuna vitu vya ajabu sana ambavyo vinafanyika katika nchi hii. Wananchi hawa wapo Mtavila. Kuna watu wanajiita mabushiroya, kwa maana kwamba wanasheria walijenga mazingira kwa kushirikiana na viongozi wa kijiji cha Mtavila. Na nashukuru Mheshimiwa Mkurugenzi, kuna baadhi ya hatua ambazo wameshazichukua sana hao. Wakawabambika kesi. Na katika kuwabambika kesi ilikuwa kila mwananchi, walikuwa wananchi 8, kila mwananchi alipe shilingi 2,000,000. Kwa maana kwamba wale matapeli pamoja na viongozi ambao hawana maadili walikuwa wachukue milioni 16. Hebu tugeuze. Na nikamwambia wale wananchi ambao wametapeliwa warudi waje ofisini. Wakati napata taarifa wananchi wale, kuna wananchi wawili walikuwa wameshatoa milioni 2.
Kwa hiyo nikamwagiza kiongozi mmoja, hao wananchi wasiendelee kutoa hiyo fedha zingine, waje ofisi ya TAKUKURU. Bahati nzuri walikuja wananchi kama sita, wakaniletea ile malalamiko. Nimefanikiwa kuzuia ile zoezi la wale wananchi kulipa milioni 16. Lakini hata zile milioni mbili tayari nipo kwenye michakato ya kuwakabidhi. Leo hii tutakabidhi shilingi milioni, tutakabidhi shilingi 900,000 kwa sababu 100,000 ameshachukua. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mwananchi huyu leo nitakuomba umkabidhi shilingi 900,000 wakati ukiendelea kushughulikia ile milioni 1 nyingine ya yule mwananchi mwingine aweze kuzipata. Hizo ni shughuli au ni kazi za taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Kwa hiyo ndugu zangu, tushirikiane. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna fedha zilikuja katika kata ya Isuna. Kata ya Isuna kuna kwa ajili ya ujenzi wa madarasa matatu. Madarasa matatu katika shule ya msingi Mayuta. Madarasa yale yamejengwa. Lakini tulipata taarifa kwamba kwenye fedha zile kuna fedha shilingi milioni 1,600,000 zimetumika visivyo. Lakini vile vile kulikuwa na mabati ambayo yametumika, ambayo yalivunjwa kwenye jengo fulani, mwalimu mkuu aliyauza. Lakini vile vile kulikuwa na meza na kiti ambavyo vilitakiwa viwepo pale, vinunuliwa, vitengenezwe kwa ajili ya matumizi ya mwalimu mkuu. Baada ya kupata taarifa nilifanya uchunguzi, mpaka sasa nina furaha kuwajulisha kwamba zile shilingi milioni 1,600,000 zimerudi. Bati 90 zimerudi pamoja na meza na kiti vimerudi. Hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti na mkuu wangu wa wilaya, leo nitaomba umkabidhi mkurugenzi shilingi milioni 1,600,000 ambazo tumeziokoa kutoka shule ya msingi Mayuta, na fedha hizo zililetwa kutoka Wizara ya Elimu kwa ajili kuhakikisha kwamba elimu bora inatolewa katika wilaya. Fedha hizi unisaidie Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kukukabidhi wewe uweze kumkabidhi mkurugenzi fedha hizo. Waheshimiwa madiwani, tushirikiane katika utendaji wa kazi. Hizo ndo ni pamoja na shughuli zetu muhimu za kuhakikisha kwamba wananchi wanatendewa haki.